Kituo hiki maana yake ni kwamba mwaka wa jana wastani wa masaa ya umeme kukatika kwenye eneo hili ilikuwa ni masaa 8 kwa mwezi. Maana yake ukichukua dakika ambazo umeme umekatika umekatika umekatika, utakuta hakuna mgao, lakini unakatika masaa 8. Ninafurahi kusema kwamba kwa mwezi huu ambao tunaumaliza, matukio ya kukatika umeme ni dakika 49 peke yake kutoka masaa 8. Na hata hizo dakika 49 ambazo zimekatika ni kwenye laini ambayo tulikuwa na matengenezo ya kinga ambayo wateja walipewa taarifa. Ndugu wananchi, nataka niwaambieni, mahitaji ya umeme kwenye nchi yetu si anasa, ni jambo la lazima, kwa sababu wananchi wanao uhusiano wa moja kwa moja wa maendeleo yao na nishati ya umeme. Hatuna sababu yoyote ya kuja kwa wananchi kuambia mipango bila kuona matokeo. Wananchi wangetamani kuona mipango inayotafsiriwa kwa thamani ya fedha, lakini muhimu zaidi kwa mipango ambayo inatekelezeka. Leo tumesimama hapa, jirani yenu Ulanga, eneo ambalo ni tajiri kwa madini nchi hii, tena madini yanayohitajika sana duniani kama madini ya Ulanga, madini ya spinel pamoja na rubi. Wachimbaji walioko kule wanahitaji umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha migodi yao. Nimeambiwa katika kipindi hiki kifupi wilaya ya Ulanga inayo migodi ambayo inajengwa kwa kasi. Mgodi wa kwanza Faro Graphite, wa pili Tanza Graphite, Ruby Mining na Mabao Mining. Miradi hii yote inahitaji umeme wa uhakika. Tumekubaliana ndani ya serikali si tukuwa na laini ya kutoka hapa kwenda Ulanga, lakini tujenge laini nyingine ya kilomita 68 kwa ajili ya kupeleka kwenye migodi hii yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 40 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 104. Mradi huu nao utaanza muda si mrefu ili wananchi wa Ulanga waweze kupata umeme wa uhakika na viunga vyake. Lakini mtupe nafasi, kama ambavyo tulianzisha mkoa wa kimadini wa Ulanga na